Majira ya jioni leo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2018 kuliibuka taarifa kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba eti mchora katuni maarufu sana hapa nchini Tanzania Masoud Kipanya amekamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kufanya uchochezi. Na hii ilikuwa ni baada ya picha ambayo ameichora kwa ajili ya gazeti la Mwananchi, na ambayo pia aliiweka pia katika akaunti zake za mitandao ya kijamii, ambayo unaiona hapa katuni yake ya Kipanya ambayo ni maarufu sana kwa sasa, ambayo wanasema kwamba imesababisha akakamatwa na jeshi la polisi. Taarifa hizo ziliposambaa kwa kasi sana, ilisababisha uongozi wa Clouds Media Group uweze kutoa tamko kuelezea kile ambacho kinaendelea, na waliandika taarifa inayosema uongozi wa Clouds Media Group CMG unawaomba wananchi wote nafasi ya utulivu wakati tukiendelea kuzifanyia kazi taarifa kamili wapi alipo Masoud Kipanya. Uongozi utatoa majibu ya kina. Hii ilikuwa ni baada ya kwamba hajulikani alipo na hofu ikawa kubwa sana. Ikumbukwe kwamba Masoud Kipanya vile vile ni mfanyakazi wa Clouds Media Group, ambapo ni mtangazaji wa kipindi cha asubuhi maarufu kabisa cha Power Breakfast. Kwa hiyo uongozi wa Clouds Media Group ulikuwa ukitoa taarifa kwa sababu yeye pia ni mwajiriwa wa kampuni hiyo. Lakini baada ya muda mfupi Masoud Kipanya mwenyewe pia alikuja kuibuka na kutumia akaunti zake karibu zote za mitandao ya kijamii akieleza kuhusiana na hofu hiyo na kuwaondoa hofu wananchi, akisema poleni kwa usumbufu na asanteni kwa kujali hali za wengine. Niko salama alhamdulillah. Namshukuru pia aliyesambaza taarifa, amesaidia. Ni ujumbe mfupi ambao hata hivyo bado haujajibu maswali ambayo wananchi wengi walikuwa nayo baada ya kusikia taarifa hiyo, kwamba je, ni kweli kwamba hiyo katuni hii ambayo imekuwa maarufu leo katika mitandao ya kijamii ndio imesababisha amekamatwa na polisi na kwamba inasababisha uchochezi, na nini ambacho kimeendelea, amehojiwa labda na polisi ama nini hasa ambacho kilifuatia baada ya hapo na wapi alipokuwepo, kwa sababu hofu ilikuwa nyingi na watu walikuwa hawajui alipokuwa amepelekwa. Lakini kwa kuwa amekwisha sema kwamba yuko vizuri, basi tuache tuweze kujua kipi ambacho kitaendelea. Labda kama kuna kesi itafunguliwa ama kuna kitu anatakiwa kujibu, tutafahamu baadaye. Lakini ndio hivyo, hakuna haja ya hofu kwa sababu Masoud yeye mwenyewe amesema kwamba yuko safe. Subscribe kwenye channel ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.